السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. ويقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف عن أبي برزة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما عمل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. متفق عليه. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika siku yetu tukufu ambayo kwamba ni siku ya Jumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika hadithi tulizokuwa tukiziangazia wiki za nyuma, asema innakum satahrisuna ala al-imara, nyinyi Waislamu mutaupigania uongozi, wasatakunu nadama yaumul qiyama, na siku ya kiyama itakuwa ni majuto na hizaya siku ya kiyama. Kwa hivyo uongozi sio wa kupiganiwa. Tukaja na kiswa cha Nabii Yusuf alayhi salam, alipokuwa yuwatafutwa waziri nani atakayeweza kuchukua ministry kwa muda wa miaka 17 au zaidi ya 17, nani? Kukakosekana. Nabii Yusuf alayhi salam akajitolea kuwa yeye ni hafidhun alim, kwamba yeye kazi ile yuwaiweza. Tukaja na resolution ya kuwa ikiwa mtu yuwajua kwamba hiki cheo yuwakiweza, basi wafaa akipiganie. Lakini chunga, kile cheo huenda kikakuangamiza siku ya Kiyama. Lakini ikiwa wewe ni mnyonge kisha wapigania uongozi ukaupata ule uongozi, utakuangamiza ikiwa hutofanya kazi Mwenyezi Mungu alivyotaka. Aba Dharr al-Ghifari akawa yuwataka na yeye apewe mji aongoze kama wanavyochaguliwa maswahaba wenzake. Mtume akamwambia, innaka dhaif ya Aba Dharr, wewe Hii kazi ya kuongoza huiwezi, na huku kuongoza ni amana. Sikutaka kuongozi wewe ukaongoza tu, ni amana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, utaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu uongozi wako umeufanya nini wewe. Sasa innaka dhaif. Mtume kwa mahaba akumpenda Aba Dharri ili asiingie kwenye lawama, akaambia usikupiganie uongozi wala usikubali uongozi. Maisha yake yote Aba Dharri al-Ghaffari aliishi, akafariki Mtume, akaja Saidina Abubakar Siddiq akafariki, Aba Dharri hakuongoza. Akaja Amiri al-Mu'minin Saidina Umar, Aba Dharri hakuongoza. Akaja Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Aba Dharri hakuongoza mpaka akafariki, hakuongoza mahali popote. Kwa sababu gani? Hataki lawama. Leo twaifunga mada yetu tuingie mada nyingine, lakini twataka tuzungumzie kwa nini hawa maswahaba walikuwa hawataki ama waogopa kuongoza. Jibu hili kwanza litakuja kutoka kwenye Qur'anul Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wewe binadamu na mimi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni ibada. Mwenyezi Mungu ankupa macho wewe ufanyie ibada. Mwenyezi Mungu ankupa masikio wewe ufanye nayo ibada. Yani organs zote tulizo nazo kazi yake ni ibada, mpaka brain, akili iwe utaitumia akili yako kwa ibada. Thinking yako wewe uwe deep thinker utakavyokuwa, uwe ni mtu mtafakuri sana wa kufikiria sana, lakini ufikirie katika kiibada, usifikirie kiulimwengu, fikiria kiibada. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'anul Karim Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsin lawama ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwenyezi Mungu asema hawa binadamu, yani sisi twadhania ama twafikiria ama twadai, twalalamika sisi ulimwenguni kuwa itawezekana vipi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa sisi tumekufa uzikwe kaburini, baada ya kuzikwa kaburini mwili uoze, mifupa iwe mtanga, kisha utazuka vipi tena wewe? Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama. Mwenyezi Mungu akwambia wewe hudhani, yani binadamu anadhania kwamba haiwezi kukusanya mifupa yako ukarudi wewe baada ya kufa. Watu wamekufa thousand of years, million of years, lakini siku ya kiyama watasimama na mwili ule ule, mkono ule ule, baada ya kuwa umeoza ukageuka ukawa mtanga. Lakini think, akili umepewa na Mwenyezi Mungu, fikiria vipi mimi nitafufuliwa tena. Kisha Mwenyezi Mungu asema bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuweka fingertips hizi, fingerprint hizi zikawa moja ya binadamu sote tukawa na moja. Think. Ndio wale wa scientist ama wataalamu wakaja kujua kutokana na aya hii kwamba binadamu kumbe hizi alama mistari ya vidole hayafanani. Hata ukazaliwa ni twins, ni mapacha, lakini mistari yenu iko tofauti. Mpaka tarehe ya leo mtu aweza akaiba saini, wewe ukaweka saini ndefu utakavyoiweka, lakini kuna watu waweza kuiba pesa zako kwa ile saini, lakini hawezi kuiba fingerprints.
Thinking iwe ni kufikiria kwetu kwa ibada. Hawa walipojua kwamba yani tumeletwa ulimwenguni kwa ibada, ndio wakawa hawataki kuongoza, kwa sababu kule kuongoza kutawatoa concentration yao na ibada. Wakati wewe wafanya ibada, ukishakupewa majukumu yale ibada zitapungua. Saidina Umar alichaguliwa akawa ni amiri almu'minin, khalifa, president ya Waislamu. Mmoja katika maswahaba wenzake aitwa Said ibn Amir al-Jumhi radhiyallahu anhu, siku moja alitoka kwenda kumcongratulate, kumpa tahnia. Akatoka kwenda kumpa tahnia Saidina Umar kwa kuchaguliwa kwake. Alipofika kumtembelea kwake nyumbani, alipokuwa yuwazungumza naye, akawa yuwampa advice ama ampa wasia wa uongozi. Said bin Amir Jumhi yomwambia Saidina Umar radhiallahu anhu. Said bin Amir Jumhi alisilimu mwisho mwisho kabisa huko. Jamaa sema katika vita vya Khaibar aliposilimu karibu baada ya wiki 3 ndo mtume ndo vikaja vita vya Khaibar. Said bin Amir Jumhi amwambia Saidina Umar, usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llah wa alla yukhalifa qawluka fi'lak fa inna khayra alqawli ma saddaqahu alfi'lu. Said bin Amir Jumhi katika maneno aliyomwambia akimcongratulate baada ya kuwa shampa tahnia, kisha amwambia, nakuhusia ewe Amiri almu'minin, an takhsha Allah fi nnasi, umuogope Mwenyezi Mungu katika watu. Yani muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wale watu, ama wafanyie wale watu kazi kwa uchaji Mwenyezi Mungu. Wala takhsha nnasa fillah, na usiogope watu kwa ajili ya katika mambo ya Mwenyezi Mungu ama mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ulimwengu mzima wampinge Mwenyezi Mungu, basi wewe kuwa na Mwenyezi Mungu. Na wakati inaposimama haki, Saidina Umar yuambiwa na Said bin Amir Jumhi kwamba ikifika wakati haki, hakuna kuangalia ni babako, ni mamako, ni anti yako, hakuna vipimo kama hivyo. Wakati ni wa haki, ni wa haki. Saidina Umar baada ya kuambia maneno mawili haya akaongezewa tena lingine, wa an la yukhalifa qawluka fi'lak. Said bin Amir amwambia Saidina Umar radhiallahu anhu, amwambia na jitahidi, ama ni lazima wewe kama kiongozi maneno yako yafuate vitendo vyako. Sio hapa mmekuja jamaa, haifai kuzini, macho yasiangalie, macho nzina, kumbe wewe ustadhi mwenyewe ndo mzinifu. Hakuna maneno hayo. Fa inna khaira alqawli, Said bin Amir Jumhi amwambia Saidina Umar, amwambia maneno siku zote yenye kheri na maneno mazuri ni yale yanayosadikisha na vitendo. Mfano jamaa, Uislamu watufundisha tukatembelee wagonjwa, basi umuone ule ustadhi ndio yuko mbele kutembelea wagonjwa. Yale maneno ya yale vitendo vimefuata maneno, basi huwa ni mtu mzuri sana. Na siku zote ikawa ustadhi siku zote yuwafundisha watu wasizini na yeye ni mzinifu, itafika wakati watu waambia nini ustadhi huyu, yeye mwenyewe matata. Yani ni maneno yako yankwenda kinyume na vitendo, hayavutii tena, na wewe unkuwa unkirihisha watu. Siku zote wewe baba, ni lazima kiongozi wa nyumbani maneno yako na vitendo viwe sawa sawa. Wamwambia mtoto nenda kaswali, wewe wafanya nini nyumbani? Maneno yako mazuri sana, lakini vitendo vibaya. We baba, wamwambia mkeo aswali, wewe unkana ni remote yako TV pale waangalia sinema za Nigeria na cartoon. Maneno yende na kauli. Wewe wamwambia mtoto swali, na wewe watoka msikitini unchelewa, ama wenda msikitini, wamwambia mtoto twende mshikono mkono.
Lakini mtoto kwamba baba nishaswali, kumbe mtoto ampiga kona mbili tatu ansharudi nyumbani, haendi maneno sawa, kwa sababu wala hayana tamu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya viumbe pia. Kwa sababu gani? Kauli yako na vitendo havilingani. Wakati wewe ni kiongozi wa nyumba, ni lazima maneno yako na vitendo viwe sawa. Mpaka mama akiwa ameongoza mwanawe, yule mtoto ama siku zote mtoto haangalii maneno wala hasikii maneno. Mtoto yuangalia vitendo na yuwasikiza vitendo, yuangalia vitendo na vitendo pia yuwavisikiza. Wewe unkae na mtoto umpe lecture kuanzia asubuhi na counseling kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ama utapata mtu huwa pengine yuampa lecture mwanawe katika mifano nitakayoitoa kwamba maneno ya khalifu kauli, bwana mwanangu usivute sigara, sigara mbaya, baba na pakti mbili Embassy Nzega King huku na Embassy Sports huku, Sportsman ziko huku, itakudhuru maisha. Sasa wewe wavuta nini? Wewe wavuta sigara, kisha waambie watu wasivute sigara. Maneno gani yaenda? Qaulan wa fi'lan, lazima hizi vitu vifuatane. Hii kitendo ni kibaya na wewe usifanye, lakini wewe wavuta kisha ambia wanao wasivute, haitowezekana. Haya maneno haendi, haendi kabisa. Sasa Said bin Amir Jumhia ambaye Saidina Umar amwambia, wewe maneno yakiwa mazuri ni vitendo vyako nao viwe sawa. Bas siku moja baada ya muda fulani, miezi ilipopita, kukaja mashtaka kutoka mji wa Khimsi kwamba hakuna watu wamesilimu mji wa Khimsi, sasa kwataka kiongozi. Saidina Umar alipoletewa ile ripoti, akawa sasa ataka kumtagua gavana ni nani atakayekwenda kule asimamie kama rais wa Khims. Saidina Umar akaangalia, akawashauri baadhi ya masahaba wenzake na Waislamu, ikatoka rai kwamba Saidi bin Amir Jumhi yule aliyekuja kumpa wasia amtague yeye. Akamwita akamwambia, inna muwaluka ala ahli Khims, wewe nimekufanya wewe ni kiongozi katika mji wa Khimsi. Kesho safari utafunganya mizigo na mkeo uende Khimsi kama gavana. Bas Said bin Amir al-Jumhi radhiallahu anhu alilia kwanza. Kile kilio kilikuwa wanahistoria waliotunga tarehe ama sira hizi watuambia kilio chake kilijaza machozi ndevu, zile ndevu alizokuwa nazo nyingi zilijaa machozi. Je, alikuwa yafurahika? Amwambia, ya amira almu'minin, nashadtuka Allah alla tuftinani. Ambia, kwa nini wanipa mzigo wa fitna wewe? Said bin Amir anamwambia, mimi sitaki kukuongoza wewe, kwa nini unipe mimi? Saidina Umar kukasirika kwake amwambia, laqad wada'tum hadha al-amra ala unuki thumma takhallaytum anni, nyinyi mmenipa huu uongozi, mimi ndio amiri al-mu'minin, kisha nyote hamtaki kuongoza. Maana Saidina Umar alikuwa apata kazi, kila akimwambia mtu kaongoze mali, jamaa hawataki. Kila mtu busy kwa ibada. Leo andakape mji aongoze, afikiria ule umma atakauongoza wodi nzima. Kila mtu utaulizwa na Mwenyezi Mungu, watakia nini wewe uongozi? Ikiwa ni rais wa Kenya, basi kila binadamu aliyoko Kenya, kila kiumbe wa Kenya utaulizwa suala hilo kwa Mwenyezi Mungu. Ya nini kujipa dhiki hizo? Kuwa wewe na mkeo na wanao, utafute jukumu lako na ile kazi yako, pato lako dogo la kutosha, uendelee maisha. Said bin Amir Jumhi alipokuwa yuajiliza mbele ya Saidina Umar, Saidina Umar karibu kumpiga, amwambia, nyinyi mwanipa mimi hii kazi, kisha mbona mwanikimbia? Hata mimi alikuwa sitaki kazi, mkanilazimisha, na nyinyi nitawalazimisha, lazima uende. Said bin Amir Jumhi akaenda kama gavana mji wa Himsi. Alipokwenda na kuonesha watu hawataki kuongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameelewa kwamba sisi ulimwenguni tumekuja kufanya ibada. Ni maana kitu chochote ambacho kwamba kitanipa kizuizi mimi kwa sababu ya kuwa mimi nikose ibada, basi. Said bin Amir Jumhi alipokuwa ndani ya mji wa Khimsi akakaa mwezi wa kwanza, Akamaliza mwaka mzima. Ikawa kuna miji yale iliyotawaliwa na Waislamu, kila mwaka huja kutukua ghanima ama zaka kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Said bin Amir Jumhia akapanga kundi la kwenda Madina Munawwara mwaka huu kwenda kuchukua pesa za CDF. Sasa si kwetu ni CDF, lakini wakati kule zile ghanima zilikuwa katika Baitul Mali Almuslimin. Kila woda ama kila mji waenda kwa Amiri Almu'minin, wanapewa, wanatoa listi yao, maskini mangapi, mafukara mangapi, wapewe pesa zikasaidie mji. Haya ndio yamekosekana katika miji yetu, na si lazima mji uwe mji wa Kiislamu ndio tuweze kuyafanya haya. Twaweza kuyafanya haya ikiwa serikali yetu ni ya Kikristo, na twaweza kuyafanya haya ni matajiri wa Kiislamu wakaungana, Uislamu hautakuwa hauna mafukara. Hakuna watu wenye kuomba Ijumaa Ijumaa, lakini watu huzunguka Ijumaa Ijumaa kuomba kwa sababu Waislamu wale waliojikimu na Waislamu wale matajiri hawataki kuungana kutajirisha maskini wa Kiislamu. Na si sababu kwa kuwa pengine useme kwamba basi mpaka tuwe na khilafa. Si lazima khilafa, twaweza kufanya mambo yetu tukajiongoza sisi bila khilafa na mambo yakenda. Kwa sababu gani? Ikhlas zetu. Mwenyezi Mungu asema waqul i'malu, fanyeni nyinyi mazungumzo tu, sisi mazungumzo mingi, vitendo hatuna. Mwenyezi Mungu hataki mazungumzo, Mwenyezi Mungu atakatenda kazi. Said bin Amir Jumhia akatoa jopo listi ya watu kwenda Madina. Walipoingia kwa Saidina Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar akawakuta hawa ni jamaa wa Khimsi, akaambia leteni listi yenu. Moja katika miujiza ya Saidina Umar, ama moja katika uongozi wake na ushupavu wake katika uongozi Saidina Umar, Saidina Umar alikuwa hakubali kuletewa habari mpaka ayakinishe mwenyewe. Hata matajiri wetu wa kisasa, utamsikia tajiri wetu wa kisasa atakwambia mmesaidia mji fulani, mmesaidia mahali fulani, mnamsaidia mtu fulani. Umemsaidia? Je, yuwastahiki kusaidiwa? Wajua kuna bwana nkuja akanambia kuna msikiti wa vuja vuja. Wapi? Uislamu wafundisha wewe mwenyewe uende ukaone ndio ufanye. Uislamu si kukako chini ati watoa pesa tu, hakuna maneno. Uislamu ni kufanya kazi mwenyewe, ama upange watu waaminifu wajua wazi kazi yafanyika. Uislamu haukusema kutoa zaka kisha zile zaka utoe tu ushatoa ati untoka la amani. Je, zile zaka zinalipa? Income yake yaenda vipi? Ni lazima ujue huyu nilomsaidia mimi yuenda vipi. Huyu anayekuja siku zote kumsaidia pengine ni mlevi, mchunguze. Si masala ya tajasus, lakini akija unampima, je, yuwaswali huyu? Ni Muislamu amvaa kanzu. Je, yuwaja kila Friday nampa chakula, yuwaswali huyu? Je, hali yake iko vipi? Uende ukamwangalie pale mahali pake, uangalie yuaishi namna gani, ukae naye, usikizane naye. Hapa ndipo inapopatikana ule Uislamu, wakati Mtume anaposema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, Waislamu ni wale ambao kwamba wanaosikitikiana, wanaopendana, wanaoshirikiana. Utashirikiana vipi na mimi kia kwangu hukujui? Utashirikiana vipi na mimi kia hali yangu huijui? Said bin Amir Jumhi, ile grupu walioipeleka wakatoa listi kwa Saidina Umar. Saidina Umar akaiangalia ile listi, akasoma ile majina. Mwisho kabisa kule kukawa kuna jina limeandikwa katika majina ya mafukara, watu wa kupewa zaka na sadaka. Akaangalia kumeandikwa Said ibn Amir al-Jumhi. Saidina Umar akauliza, man hadha Said, huyu ni nani? Wale watu wakamwambia, wale grupu ya mji wa wale citizen wa mji wa Khimsi wakamwambia, hadha amiruna, huyu ni ule gavana wetu maskini. Akaambia, amirukum fakir, kiongozi wenu mmemtia katika grupu ya mafukara nyinyi. Wale majamaa wakamwambia, wale Waislamu wakamwambia Saidina Umar, wakamwambia tena tumfanya makosa kumweka chini, tulikuwa tumweke juu wa kwanza yeye. Kwa Kwa sababu one month mzima itapita na twamshuhudia kwake nyumbani hakuingiliwi jikoni, kuna kupikwa. Huyu mtu hatujui wala nini. Basi Saidina Omar alilia kwanza, kisha akatoa hesabu za wale waliotajwa majina, kisha akatukua mfuko wa pesa akaufunga funga, akawaambia hii ni special gift, mpelekeni Said bin Amir Jumahi, gavana wenu. Jamaa wakaibeba, wakiibeba wakaenda nayo mpaka nyumbani kwake. Wakifika wakampatia Said bin Amir, hii ni zawadi imetoka kwa Saidina Omar Amiri al-Mu'minin. Akaipokea. Akifika kwenye sitting room yake pale, akaifungua juu ya meza, akifungua ni pesa. Basi Said bin Amir Jumahi alipoona ni pesa alisema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hiki ni kilma Waislamu wamefundishwa. Wakati umepata jambo la huzuni, umefiliwa, umeibiwa, kumechomekewa, umepotekelewa, basi utasema kilma kama hiki. Sasa badala ya furahi wewe, manake ukishakuziona wewe shilingi 10 tu imeanguka kwenye kutawadha, hilo jito utakalolitoa ni ajabu. Watu waswali, huendi kuswali wewe, yote ile 20 tu. Lakini angalia huyu bwana Said bin Amir Jumahi, pesa ziona, anamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mkewe yuko chumbani, amuuliza amata amiri almu'minin. Aliposikia inna lillahi akaona pengine mtu ankufa, akamuuliza je, Saidina Umar amfariki? Mkewe yuko chumbani apiga yoyo, amwambia mumewe. Mumewe amwambia afadhali kufa Saidina Umar kuliko haya niloyaona. Akamuuliza je, Waislamu wameshindwa kwenye jihadi? Akamwambia afadhali Waislamu washindwe kuliko haya. Yule mama akajua mambo makubwa. Akitoka kwenye meza yuona pesa. Angalia teamwork inavyofanya kazi. Si masala wewe utafute mwanamke, wewe waswali uenda kutafuta mwanamke, hata kuswali hajui, hata kutia motoni huyo. Na wala usidanganyike, ni shetani yule. Wewe utaona si nitamuongoza, wadanganyika tu, haumuongozi lolote. Yule mshairi asema adwa albalidi fil jalili sari'atin kaljamri tudhau fi ramadi fatahmudu. Asema wewe kutafuta ule rafiki mbaya ni kama kutukua makaa utie kwenye jivu. Makaa ukileka la moto ulitie kwenye jivu litawaka ama litazima. Ndio wewe kutafuta mwanamke wa Kikristo ukamsilimisha, ati wajifanya wewe nitamfundisha swala tano. Ama ukatafuta mwanamke haswali kabisa. Wajua Mtume ataka tuwaongoze hawa wanawake. Sasa hata mimi nitamuongoza mwanamke, utaongozwa wewe. Maanake atakuongoza wewe yule mwanamke. Sasa huyu mwanamke, angalia kazi ya wanawake walivyokuwa. Mwanamke alipotoka naye akapiga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mwanamke akumwambia basi takutia tiles chooni tuatie, sijui kuna TV, DVD, HD. Hakuna maneno hayo. Mwanamke amwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Teamwork hiyo. Lakini sasa wewe watakuswali, ndio ona pesa zaja mara zatoka, leo wapata, kesho huna. Baadaye mtu kenda humpati, ukifika tena atakupiga simu ndoo kenda humpati, ni mkeo huyo. Na wewe mume naye ikiwa huswali naye na mke naye pengine afanya biashara zake hazendi, kwa sababu gani? Ni mume huyo. Lakini mkawa ni teamwork. Mwanamke akiswali wamswalisha yeye, akitoa sadaka mwasaidiana, mkifanya mambo ya kheri mwasaidiana, akaenda msikitini na yeye ankwenda kwenye darasa za kina mama, lakini wewe uko ngoma na yeye naye yuko kwenye chakacha, mambo yataharibika. Said bin Amir Jumahi akamwambia mkewe, zitoe haraka hizi pesa. Zikatukula pesa zikagawanya, before 5 minutes pesa zote zimemalizika. Hawa watu walikuwa hawataki uongozi. Kwa sababu gani? Ule uongozi wawaharibia ibada zao. Mimi ni imamu wa msikiti, ama wewe ni muadhini wa msikiti. Wewe ukisha kupewa uongozi, mfano wa kuna gari shuttle wataka kupewa upeleke, uwe konda, hutoadhini tena wewe, adhani zitakupita barabarani. Wewe imamu waswali msikitini masaa 24 vipindi vitano utakupata, lakini ukianza kupeleka tukutuku Tukutuku itaharibika, wewe tusikukose msikitini. Kwa kimiwa imamu hapatikani. Imamu yuko wapi? Ni majukumu hayo na uongozi huo, watakuongoza vitukutuku. Lakini uongozi si kwamba mfanyo, yani ukawa wewe ni imamu hufai kufanya kazi. Wafaa kufanya kazi, lakini ile kazi mpaka uiangalie, je, itanitoa kwenye dini? Itanitoa imani yangu? Hivi ndio vipimo Muislamu awe navyo. Said bin Amir Jumhi akazitoa pesa. Baada ya 1 month Saidina Umar akaja kutembea katika mji wa Khimsi, akaswalisha swala ya Juma. Alipomaliza swala ya Juma, Saidina Umar akasimama, akaambia watu wa Khimsi, akamsimamisha governor, akamsimamisha. Alipomsimamisha akaambia watu wa Khimsi, haya niambieni, muna mashtaka gani na huyu? Hii ndio kazi ya Saidina Umar alipokuwa. Leo nani atakayezamshika Uhuru Kenyatta kama rais wetu amwambie nani ana mashtaka naye? Lakini angalau viongozi katika dini ya Kiislamu hiyo. Saidina Umar amwambia Waislamu akiwa anakosa mmoja asimame. Akasimama mmoja katika spokesman wa wazee katika mji wa Khimsi, akasema mimi nina mashtaka, sisi watu wa mji tuna mashtaka yake manne, lakini kwa wakati nitazungumza matatu tu, nitawapa matatu tu. Huyu kwanza ofisini waingia saa 3 mpaka saa 4, haingii mapema kazini. Kisha katika mwezi ana siku moja huyu bwana ambaye kwamba ni kiongozi wetu hatumuoni. Kisha hata kukawa kuna emergency case usiku hasa hatoki huyu. Mashtaka matatu. La nne kulingana na wakati hatuwezi kuzungumza, twafupisha kwa haraka haraka tu. Saidina Umar akamwambia haya, jibu, kwa nini wewe wafanye vitendo vitatu na kiongozi hafai kufanya vitu kama hivyo? Said bin Amir Jumhi akamwambia, nilikwambia kwanza wewe sitaki mimi uongozi, wewe ukanilazimisha. Sasa hii balaa ninoletewa ni wewe. Samlaumu Saidina Umar radhiallahu anhu kwamba alikuwa hataki. Wewe vipi utake uongozi? Sikiza majibu anayotoa. Kwa nini waingia saa 3? Asema mimi nyumbani sina mfanyaji kazi. Kibaki ameritire na wafanyaji kazi 18. Retire president huyo. Je, president mwenyewe ana wafanyaji kazi wangapi? Governor wa Kiislamu asema mimi sina mfanyaji kazi nyumbani. Sasa mimi huwa namsaidia kazi za ukulima yule mke wangu mpaka akisha kumaliza ni saa 2 saa 3 ndo naja ofisini. Kumsaidia mkeo ni moja katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiingia jikoni akivuzia vumbi, kina Saidina Umar wakija wakivuzia moshi wa makaa yule na kuni. Saidina Umar asema akaenda kumtembelea Mtume, Mtume ndevu zake zinjaa jivu. Wewe utakako chini pale ushaingia wewe na panti lako na jifulana lako, basi wana three quarter wajiona hakuna kama wewe pale. Lete chai, lete TV, lete nini, lete gari, mpaka gari ubebeshwe. Lakini angalia mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuonesha. Siku nyingine angalau mke wangu leo hakuna kupika leo, Jabrin Kef. Oneshe mke wako, oneshe namna gani Uislamu kusaidiana ni huko, lakini sio wewe mkeo akipika matukano, asipopika ngumi, akija balaa hizo tokapi? Hakuna Uislamu. Said bin Amir anamwambia mimi namsaidia mke wangu kila asubuhi kazi zake za kinyumbani. Akaambia kwa nini usiku upatikane? Akasema mimi niliwaambia hawa mchana ni kazi ya raia, lakini usiku ni mimi na Mwenyezi Mungu. Sasa sitaki story usiku, mimi niko kwenye ibada usiku. Hata akatokea emergency aina gani, yeye yuko busy na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu walikuwa wajua kwamba wamekuja kwa sababu gani, lakini sasa sisi hatujui hata ile meaning ya kuwa hapa ulimwenguni. Akaulizwa swala la mwisho, wewe ulikuwa wewe kwa nini kwa mwezi siku moja hutoki, watoka mwisho magharibi? Akasema mimi nina nguo moja tu, na hii nguo naifua kwa months mara moja tu, na sikwambie hivi ukatoka basi usema masahaba mtume alikuwa mchafu sana. Si mchafu, kwa si wachafu, kwa smart, lakini siku moja per month ndio afua. Akisha kuifua asema aingojee mpaka ikauke, ni jioni ndio yoivaa. Asema hizi ni aibu zangu alikuwa sitaki kuzisema, lakini sasa hawa wamenilazimisha mbele yako Amiri al-Mu'minin ndio nazisema. Lakini watu mashughul, watu wako busy kwa kufanya ibada. Leo mwambie sijui nitakufanya kazi hizi, watu hawana kazi, hawana haraka Na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi ndio huzikimbia zile ibada. Hii ndio leo tulikuwa tumalizia masala ya kuzungumzia namna gani uongozi, kina nani wanaofaa kuongoza, kina nani hawafai, na wale walikuwa hawataki kuongoza walikuwa na sababu gani. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'ihu wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar.